This is BMTV online channel.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa BMTV Tanzania, jina langu ni Salum Kaorata. Shukran za dhati kwa kuwe mtazamaji wetu ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu, lakini kama wewe bado hujasubscribe YouTube channel yetu, ni kuombe nenda katika YouTube channel yetu BMTV Tanzania, nenda pale utakutana neno subscribe, bofya neno hilo, kisha itakuja alama ya kengele, utabofya. Ukishabofya utakuwa moja kwa moja umeshajiunga na familia ya BMTV Tanzania, na kila habari ambayo tutakuwa tunaipakia kwako wewe itakuletea taarifa, yani notification, moja kwa moja utakuwa wa kwanza kuweza kuifungua na kuangalia kitu gani kizuri tumekuletea. Ile dabi kubwa ya watani wa jadi hapa Bongo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kabisa. Tumeshuhudia jana Jumapili imeweza kumalizika kwa klabu ya Yanga kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lilikuwa la faulo lilifungwa na Bernard Morrison kutoka Ghana. Bernard Morrison japokuwa kuonekana kuwa katika ubora mzuri sana kutokana na majeraha ambayo alipata siku chache zilizopita mazoezini, lakini aliweza kuifungia timu yake ya Yanga goli moja ambalo liliweza kudumu mpaka dakika za mwisho za mchezo huo. Kama tunavyofahamu, mashabiki wa Simba wao walikuwa wanajiamini kuibuka na ushindi na mchezo huu, huku msemaji wao Haji Manara ambaye yupo nchini Hispania sasa hivi akiweza kuwatuliza mashabiki wa Simba na kuweza kuwaambia ushindi ni lazima. Lakini matokeo hayo yameonekana kuwaumiza sio tu mashabiki, hata aliyekuwa kocha wa timu hiyo Patrick Aussems maarufu kama Uchebe ameweza kutoa neno kupitia mtandao wake wa Instagram. Kupitia mtandao huo Uchebe ameandika, "Sorry but not surprised to hear about the defeat against Yanga. It's a very sad day for the players and for all Simba fans." Na tafsiri kwa Kiswahili: pole lakini siyo ya kushangaza kusikia kufungwa na Yanga. Ni siku mbaya sana leo kwa wachezaji na kwa mashabiki wote wa Simba. Hayo ndiyo maneno ambayo ameandika Uchebe ambaye alikuwa kocha kipenzi kabisa wa mashabiki wa Simba. Lakini tunafahamu kuwa katika misimu miwili ambayo Uchebe amefundisha Simba hajawahi kufungwa kabisa na Yanga, lakini aliweza kutoka sare na klabu hiyo. Uchebe katika misimu miwili ambayo amefundisha Simba hajawahi kufungwa kabisa. Lakini sio Uchebe tu peke yake, naye Mohamed Dewji, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa Simba, ameweza kutoa neno kupitia mtandao wa Instagram akiandika, hongereni sana wana Yanga, Mungu akitujalia tutakutana kwenye FA. Maneno hayo ya Mo Dewji ambaye anajipa moyo, anajipa matumaini kwa klabu yake inaweza ikalipa kisasi katika mchezo wa FA ambapo endapo watakikutana tena. Kama tunafahamu kabisa mechi ya Simba na Yanga zina burudani yake. Hata kama unaenda kuchukua ubingwa, lakini usipomfunga mpinzani wako unakuwa una hamu ile ya ubingwa, unajiona kama wewe sio ubingwa, kama ambavyo Simba wanaonekana kuelekea kuchukua ubingwa, lakini wamefungwa na Yanga. Yanga sasa hivi wanatawala katika Instagram, wamebadilisha upepo wa Instagram. Sasa hivi tena sio Luis Miquissone, ni Bernard Morrison tu. Bernard Morrison anaimbwa, Bernard Morrison. Jina langu ni Salum Kaorata, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu BMTV Tanzania. BMTV Tanzania, we do the best, we are the best. Bye.
This is BMTV online channel.